Daktari Mohamed Hamisi, shabiki mchambuzi, huko njema?
Ya, niko njema, niambie.
Fresh, maana nakuita kwa majina yote namaliza kila kitu.
Na mimi nimefurahi kukutana leo na wewe tena kwa mara nyingine. Presenter bora wa kike wa muda wote hapa Tanzania. Kwa hiyo na enjoy kutembea kwenye mic za Baraka Mpenja.
Asante. Mpenja TV.
Mwasisi wa jina la Shabiki Mchambuzi.
Baraka Alson Mpenja.
Ndo aliniibua mimi hapa.
Mkurugenzi mtendaji huyo.
Mimi ndo alinitamanisha kuendelea kuchambua soka. Yes.
Alikuhamasisha yeye?
Alinitamanisha baada ya kulipa lile jina kwamba Shabiki Mchambuzi, maana yake kuna kitu ambacho nacho kwenye eneo la kuchambua mpira. Kwa hiyo yes, napita nalo hilo mpaka leo ni Shabiki Mchambuzi, nchi nzima inanijua, mitaa yote inanijua mimi.
Jamani, sawa, tumekutana Singida mna mchezo dhidi ya Ihefu ikiwa ni ligi kuu ya NBC ambapo sasa hivi macho yenu yote mnaangazia huko, maana huko kwingine tayari mmepoteza.
Wapi? Tumepoteza FA, of course, tumepoteza kimataifa, of which ilikuwa ni matarajio yetu kufika kwenye nusu finali ya CAF Champions League.
FA.
Kwa bahati mbaya hatukuweza kufika, ila tume maintain status ya msimu uliopita kuishia robo finali baada ya kutolewa na bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni National Ahly kwa kufungwa goli 2 kwake nyumbani kwake na kufungwa goli 1 nyumbani kwetu, aggregate maana yake goli 3-0. Tumekubali tumeshindwa, tunajipanga na msimu ujao. Juzi tumetolewa na Mashujaa kwenye kombe la FA pale Lake Tanganyika kwa kufungwa mikwaju ya penalti 6-5. Ni mchezo, tumekubali, tunarejea sasa kwenye uwanja wa mazoezi ambako sisi ndio huwa ni kiwandani au ni darasani kujifunza upya wapi tulipokosea msimu huu, yale malengo ambayo tunataka tuyaishi, maana yake kuchukua NBC Premier League, kuchukua FA, kufika nusu finali ya CAF Champions League na kuchukua ngao ya jamii. Kwa yale ambayo tumeachieve sawa, kwa yale ambayo hatujaachieve, nini kimepelekea sababu hii tuweze kufanya maboresho na hatimaye msimu unaokuja tuje vizuri zaidi ya bora zaidi ya msimu huu.
Kitu ambacho nimependa kutoka kwako ni kwamba ilipo Simba yako wewe upo, japo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walionekana kama wamekata tamaa, lakini sasa hivi baada ya semaji kuzungumza nao wameanza kuamka sasa.
Yes, unajua iko hivi Jeni, unajua kuna maisha ya mpira sisi ambao tumekaa, mimi na miaka 34 niko kwenye game ya mpira. Kwa hiyo najua mimi nishawahi kufungwa nishawahi kufungwa uwanjani nikashindwa kutembea. Yaani nikabebwa kabisa, nikahisi kuparalyze. Nimekaa Kuna game sasa kuisema kwa sababu watu wataichukua wataanza kunichapia hiyo.
Game gani ilikuwa hiyo?
Kwa hiyo nishawahi kufungwa uwanjani pale, nakumbuka kipindi hicho tunacheza Uhuru. Nimefungwa game, ni nguvu zikaniishia, kama vile nimeparalyze zaidi ya masaa 7 nimekaa. Sijui A wala A kinachoingia kutoka.
Ile 5-1 hiyo.
Haikuwa hiyo game, ilikuwa game nyingine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maisha ya mpira yako hivyo kwamba kuna wakati timu inafanya vizuri, unaishi maisha hayo ya furaha, na kuna wakati timu inafanya vibaya, maisha hayo ya furaha yanaondoka, ina maana uzuri ndio ambao unatawala. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba lazima tujifunze kubadilika, tuwe mashabiki ambao tunapenda mpira, tuwe mashabiki ambao tunapenda timu zetu kwa dhati. Huwezi kuipenda timu yako ikiwa inafanya tu vizuri, kwamba Jeni leo timu inafanya vizuri tu, wewe ndio unaipenda timu. Timu ikikosea, ikiumba kidogo, wewe unaweza kuiacha. Kwa hiyo binafsi niseme nitoe rai kupitia mic hii kubwa kwamba mashabiki wa Simba tunapaswa tubadilike, tuiunge mkono timu yetu kwenye moment zote. Wakati tunapata matokeo mazuri tujiite wana Simba kweli, na wakati timu inayumba au inakosa matokeo uwanjani tujiendelee kujiita wana Simba, tusupport timu yetu kwa engo zote, ili mwisho wa siku tuwe wakomavu kwenye engo zote. Unajua hata maisha ya kawaida, je, ni mimi na wewe, kuna wakati hata familia zetu zinapitia wakati ngumu, lakini hatukati tamaa, hatuziachi familia zetu, tunashikamana, tunaishi nazo ili maisha mengine yaendelee.
Tuje sasa kwenye mtazamo wako kwenye mchezo wa leo. Ihefu tumezungumza nao ni kama wanasema kwamba wanakwenda kucheza na Simba ambayo sio Simba ya msituni, ni kama ile Simba ya zoo ambayo mtu yeyote anaweza kwenda pale akapiga nayo picha.
Wao wana haki ya kusema hivyo kwa sababu si ni upinzani wetu leo, hawawezi kutupa credit. Unajua unapokwenda uwanjani au uwanja wa vita, huwezi kumpa credit mpinzani wako kwamba ati yeye ni bora zaidi, tutakwenda kufungwa. Kama unajua unakwenda kufungwa, maana yake hakuna haja ya kwenda kucheza mpira, unaelewa? Kwa hiyo lazima wao kwa nafasi yao, na kwa sababu nao pia wanataka alama 3, lazima waseme hivyo. Na ukitoka ukiangalia wameona Simba tumetoka kupoteza pale uwanja wa Tanganyika dhidi ya Mashujaa, wanahisi bado hatujakaa sawa kimfumo, kisaikolojia na mambo mengine. Mimi niseme tu tumepoteza FA, lakini always Simba hawezi kawa bora, hawezi kawa mbovu kiasi hicho. Sisi tuna imani mchezo leo tutapata matokeo kwa namna ambavyo tumejutia makosa ambayo tumeyafanya pale Kigoma. Wachezaji wameumia sana, benchi la ufundi kupitia Benchika wamekaripiana sana, wamevutana sana mashati. Lakini mwisho wa siku viongozi wamelalamika na vitu kama hivyo, wao tumetolewa. Mwisho wa siku tunajifunza kutokana na makosa, wachezaji wameona pale tupokosea, na mwalimu Benchika nadhani amerekebisha pale ambapo ameonekana kuna ubovu kuelekea mchezo huu mkubwa wa leo wa NBC Premier League. Kumbuka tumebakiza mchezo 11.
Huwa leo utakuwa mchezo wa 20 kama Simba akicheza ili kuelekea ubingwa. Kama tutapoteza mchezo huu, maana yake tutatoa gap kubwa sana baina yetu sisi na Yanga African ambaye anaongoza ligi na pointi 52. Maana yake tukishinda leo sasa ndio tutakuja ile hesabu kwamba Yanga hatuzidi pointi 4.
Hayo mkishinda itakuwa 4.
4. Na maana tusiposhinda leo maana yake itakuwa ni pointi 7. Gap itakuwa ni kubwa, na maana Yanga hawezi kupoteza michezo mingapi? Pointi 7 maana yake ni michezo mitatu hiyo. Je, atapoteza? Consistency michezo mitatu ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa kwamba hizi alama 4 anaweza kupoteza kwa sababu tarehe 20 pia tupo naye Simba na Yanga pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna uwezekano yote ikatokea tukanufaika na mchezo kama tutakuwa tuko bora na tukaweza kupunguza zile alama ambazo yeye atuzidi kama kinara wa ligi. Anayetufuatia pale namba 2 ni Azam ambaye ana pointi 47 kwa michezo 21. Na maana sisi tuna michezo miwili mkononi ambayo tunafuatiana na Azam. Kwa hiyo tukishinda tutapanda tu nafasi ya pili, tutakuwa tuko mbele ya Azam. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kwamba sisi malengo yetu na maana tumetoka mbali tumekuja hapa ndio kuja kusupport klabu ya Simba ipate matokeo dhidi ya timu bora ya Singida. Singida timu bora hii, Singida Black Stars. Ina wachezaji wazuri wakina Elvis Rupia, kina Moses Chuku, wana uwezo kina Loti, wana uwezo wa kubadilisha matokeo ndani ya uwanja. Ina experience wachezaji ambao wanaijua ligi kuu ya Tanzania bara, lakini together with that wana kocha mzuri Mecky Maxime. Hamna ambaye simjua Mecky Maxime, uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara, uzoefu wa mpira wa Tanzania anaujua. Kwa hiyo namna ya kucheza hivi vilabu vikubwa kama Simba anajua, ameshacheza nao mara kadhaa. Kwa hiyo huo nao ni ugumu ambao utapelekea mchezo huu kuwa mkubwa. Kuwa na kocha ambaye ana experience kubwa kwenye haya mashindano, kocha ambaye anavijua vilabu, japo hana muda mrefu pale EF. Kwa hiyo
Kwa nini unasema hana muda mrefu? Hana muda mrefu wa kuishi pale au kuja?
yani hana muda mrefu toka amejiunga.
Hapo sawa, tumeelewana.
Yes, toka amejiunga. Ni kocha mzuri katika makocha wazawa bora ambao tunao Tanzania. Mwalimu Mecky Maxime ni mmoja wapo. Amefundisha kwenye club wise pamoja na national level, amekuwa amesaidia timu ya taifa kwa nyakati tofauti tofauti. Ni mwalimu mzuri. Na unapokutana na Mecky Maxime unatakiwa kwenda kitoto. Unatakiwa uende kushindana kweli kwa sababu anajua mbinu, ana weledi, ana maarifa na uzoefu. Kwa hiyo mimi niseme leo mchezo utakuwa ni mzuri hapa Singida. Tutashuhudia mchezo mtamu sana kati ya Simba ambayo inahitaji ku maintain status baada ya mashabiki wake kurudi nyuma kwa tamaa kutokana na yale matokeo ambayo yanaendelea kutolewa kwenye FA, lakini pia kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Unawarudishaje mashabiki wako ambao moyo wao umekata tamaa? Maana yake lazima upate matokeo ndani ya uwanja ili mashabiki nao waanze kurejesha moyo wao, waanze kuisupport timu yao kama kawaida.
Ulitazama mazoezi jana.
Hii jana nimeona mazoezi.
Baada ya kuona mazoezi amekupa picha gani kuelekea huu mchezo?
Ni mchezo mgumu kwa sababu nimeona full mass mkoko na aina ya mazoezi ambayo mwalimu alikuwa anafanya ilikuwa mazoezi ya kutumia nguvu, lakini pia spidi, lakini mazoezi ya final finishing, maana yake umaliziaje kwenye goli la mwisho, na ndicho ambacho kinatukostisha sisi mashabiki wa klabu ya Simba na timu yetu kwa jumla. Eneo la ushambuliaji limekuwa ni eneo ambalo halitupi matokeo. Timu inaweza kucheza vizuri kwenye eneo la kukaba defensive wise, eneo la kiungo kwenye flanks, lakini kuna eneo la final finishing ndio huwa lina shida, namna gani ambavyo tunaweza kuchukua mpira na kuingiza kwenye nyavu. Ukiangalia mchezo wa Mashujaa ambao tumecheza, tulitengeneza nafasi sita. Katika nafasi sita ni nafasi moja tu ya Michael Fred Cobran ambaye aliitumia vyema kuweza kubadilisha kwa goli. Nafasi nyingine zote tulishindwa kuziconvert kwenda kwa goli, na hatimaye muda ukaisha, watoto wakasimamisha shilingi, tukaenda kwenye hatua ya mikojo ya penalti ambayo hakuna mjuzi kwenye mikojo ya penalti. Hata ingekuwa ni Barcelona alikuwa anaweza kutolewa na Mashujaa, kwa sababu kwenye mikojo ya penalti hakuna mbobevu, hata timu kubwa inaweza katoka na timu ndogo. Kwa hiyo binafsi tulipaswa shughuli tumalizie dakika 90 ndani ya uwanja, pale ambapo nafasi kwenye first half tumetengeneza nafasi tatu na second half nafasi tatu ambazo zingetupa nafasi ya ushindi kuliko kwenda kwenye mikojo ya penalti. Unaweza kwenda mchezo wa penalti na Sinza Star, na wewe ni Simba au ni Yanga au timu kubwa tofauti na hizi au Barcelona, ikakutoa Sinza Star, lakini story itakuja kwamba Sinza Star imemtoa nani? Barcelona au Real Madrid. Kwa hiyo regardless ni mikojo ya penalti, kwa sababu kinachoamuliwa nani kamtoa mwenzie. Kwa binafsi tumetoka kwa sababu walikuwa wao wazuri kwenye kudefense. Unaona baada ya kutoka mchezaji wao kwa kadi nyekundu, wote wakarudi nyuma mpira, wakawa watu 9 nyuma mpira wote, ambako ndio idadi namba ambayo walibakia na uwanja. Kwa hiyo ikawa ngumu sana kuwafungua defense. Ilikuwa inahitajia mwalimu aweze kuongeza washambuliaji labda wana speed pamoja na flanks ambazo ni winga, labda muingize Daksha Sambi na wengineo ambao wanaweza kukimbia kupitia maeneo ya kushoto na kulia mwa uwanja ili kulazimisha ile defense ya Mashujaa kufanya makosa ya lazima ili wao makosa yao yatumie vyema kuweza kuadhibu, lakini haikutokea hivyo kwa sababu ya aina game approach ambayo kocha wa Mashujaa aliweza kuja nayo pamoja na approach ya mwalimu Benchika. Kwa hiyo binafsi tumekubali, asikubali kushinda si mshindani, tujipange msimu ujao, shughuli yetu na kombe la FA CRDB Federation Cup imeishia hapo. Kwa hiyo tukubali tulichokichuma mwaka huu, makosa ni ya kwetu, tujipange kwa msimu unaokuja ili tuwe bora zaidi ya msimu huu. Lakini pia kimataifa ndio bye bye tena, kile kijimbo cha kimataifa kinachogongaga kile hatutokisikia tena. Kwa hiyo tumeishia hapo. Kikubwa kombe pekee ambalo tumebaki nalo ni NBC Premier League. Michezo 11, tuhakikishe kwamba tunavuna alama zote 33 ambazo zitatufanya huenda kama mpinzani wetu naye atapoteza kutangazwa kuwa mabingwa wapya wa NBC Premier League mwaka huu 2023-24.
Ili kila kitu kiweze kuwezekana katika hiyo mipango yenu ama mahesabu mazito ambayo mnayafanya sasa hivi katika huu mchezo wa leo, unaona kabisa mnatakiwa muingieje wana Simba dhidi ya Ihefu? Maana tukitazama Ihefu nayo ina wachezaji wakali na umetoka kukiri hapo kwamba wana kocha mzuri sana.
Yes. Mimi approach ya mwalimu ambayo nilikuwa nataka kuifanya leo abadilike. Kule Kigoma alikuwa anacheza na 4-2-3-1, maana yake 4-2-3-1, leo anaenda na 4-3-3. Nini maana yake 4-3-3? Maana yake nini?
Mfumo mama.
Mfumo mama ambao utampa option kwanza na viungo katikati watatu, nyuma ya washambuliaji watatu, mbele kutoka na washambuliaji watatu, katikati viungo washambuliaji watatu, ambao katikati ya watatu viungo wawili watakuwa ni defensive midfielder, maana yake double pivot, whether aanze na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Hii game ya leo inamhitaji Mzamiru Yassin whether zaidi ya Babakari Sali. Game ya leo inamhitaji Mzamiru Yassin kuna eneo la double pivot pale, maana yake kutengeneza ile compactness kuna eneo la katikati. Lakini game ya leo inamhitaji mtu kama Kibu Denis kule kulia, lakini kushoto aanze Willy Essomba Onana ambaye ana spidi, anaweza kuoverlap vizuri, anaweza kulazimisha kuna eneo la hatari ambalo anaweza kuzalisha pressure kwa mabeki wa Ihefu, na hatimaye pressure hiyo ukajikuta wanafanya makosa ya kutokutarajia na hatimaye tukaweza kuwaadhibu. Mimi nitamani Saido Ntibazonkiza zaanzie nje. Side number 10 kwa aina ya mchezo huu wa leo, Saido Ntibazonkiza zaanzie nje, then kushoto kwake acheze Willy Essomba Onana, awe ni inverted wing ambaye anacheza kutumia mguu wa kulia wakati yupo kushoto, then kulia acheze Kibu Denis kama orthodox wing, then katikati side tena acheze Clatous Chota Chama eneo la namba 10, mbele yake acheze Pa Omar Jobe, unaelewa?
Kwa nini?
Aanze leo Pa Omar Jobe, pamoja na kwamba siku hizi mechi hizi mbili tatu amekosa utulivu, lakini bado namwamini kwenye eneo la mwisho kutokana na wachezaji ambao tunao. Then kwenye eneo la kiungo Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin, ndio mechi yake hii ya leo. Alafu pale katikati acheze na Hussein Kazi kama center back namba 4, alafu namba 5 acheze Che Malone Fondoh. Henock INONGA Van Baka aanzie nje. Kushoto acheze na Mohamed Hussein, alafu kulia acheze na Iza Patrick Mwenda, Shomari Kapombe apumzike leo, afu golini anaweza kaanza Ayubu Akredi au Ali Salim. Leo naiona tukianza na kikosi hicho na mfumo wa 4-3-2 4-3-3 ambao tukishambulia sasa tutakuwa tunatengeneza shape ya wachezaji 6 mpaka 7 kwenye eneo lao 1/3 ya uwanja, huku wings wawili manake Willy Essomba Onana pamoja na Kibu Denis watakuwa kwenye free zone, eneo huru ambalo litawapa option wao kama watapata second balls kupiga nje ya boksi na kupata goli au kudribble zaidi ya mbili au tatu na kushuti kusogelea lango ambalo utapunguza space ya ufinyu wa goli na hatimaye kuliona goli vizuri. Alafu kuna eneo la kiungo watabaki watu wawili nyuma yao ikiwa na back four tatu ambayo itakuwa imepanda kwenye mstari wa katikati kulinda yale mashambulizi ambayo watafanywa counter attack to press. Kama tutafanya hivyo, naiona leo tutapata magoli mengi ambayo yanatokea maeneo ya kushoto na kulia, manake kwenye flanks ambako mara nyingi ndio imekuwa ni maeneo sahihi na rahisi kupita kuliko kupita katikati, kwa sababu ya aina ya viungo ambao Singida wanao kwenye eneo la katikati. Very sorry.
Wachezaji gani wa Singida ambao wanakutisha?
Mimi Loti kidogo ni mchezaji mzuri. Yes, lakini Maarufu Tishekai kwenye eneo la mbele hasa side 10 ni mchezaji mzuri, lakini Elvis Rupia umeona ni bonge moja ya forward. Yaani ni mchezaji ambaye akipata nafasi za wazi tatu openly ana score. Amefunga katika mazingira magumu, umeona hata mechi iliyopita ya FA. Ni mchezaji mzuri sana. Amewapeleka timu yake kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kama tutaweza kuwadhibiti wachezaji hatari, yes, alafu pia mtu kama Maarufu Tishekaya akafanywa marking, zone marking, man to man marking, asijitawale na kucheza mpira ambao yeye kauzoea. Maana yake tunaweza kuwatawala Singida kwenye first half tukapata magoli mawili na second half tukapata magoli mengine mawili, tukamaliza na idadi kubwa sana magoli. Unajua Singida wachezaji wake ambao wako wengi, kwa mfano wachezaji wengi wa eneo la mbele deep line more player, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezea sana mpira. Mtu kama Maarufu Shekai anaweza kupiga, anaweza kudribble. Usimpe nafasi ya kucheza mpira ambao anauzoea. Maana yake unakuwa wewe kazi yako ni kumtibulia mipango. Wewe afisa, kazi yako kubwa ni kumtibulia mipango. Akiwa na mpira asizidishe sekunde 5 auachie. Maana yake anakuwa hana madhara kwa upande wenu nyinyi na hatimaye mnamaliza mpira mkiwa katika safe zone.
Natakia kila la heri wana Simba leo mkiondoka na furaha hapa.
Tunashukuru sana. Na wewe nakutakia kila heri na kazi njema.
Asante sana. Ni Daktari Mohamed Hamisi, huyo shabiki mchambuzi wa Simba Sports Club. Tumezungumza naye hapa nje ya dimba la CCM Liti mkoani Singida, ambapo majira ya saa 10 za jioni ndani ya dimba la CCM Liti hapa Singida tutakwenda kushuhudia mbungi ya ligi kuu ya NBC. Simba Sports Club watakwenda kukaribishwa na Ihefu Sports Club. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi.